Natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania linawashikilia watu wanane kwa kuhusika na tukio la kutupa mabaki ya miili ya binadamu katika msitu mdogo uliopo eneo la Mpiji, kata ya Mbweni, wilaya ya Kinondoni. Akiongea leo, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova amesema miongoni mwa watu waliokamatwa pia wamo madaktari wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU, ambapo miili hiyo ilikuwa imehifadhiwa kwa ajili ya mafunzo.
Kwa hiyo ni chuo ambacho kwanza ni hospitali, alafu pia ni chuo ambacho kina cha madaktari kinachofanya mafunzo kwa wanafunzi na wanafanya pia kwa vitendo. Na baada ya kupata taarifa hiyo sasa, polisi walipenyeza pale, walikwenda pale, na ndio maana sasa hivi tuna watu wanane ambao tunawahoji, ikiwa ni pamoja na baadhi ya madaktari.
Akielezea zaidi juu ya hatua za ziada ambazo jeshi hilo linazichukua kuhusiana na tukio hilo, Kamishna Kova amesema ameunda jopo la wapelelezi.
Nimeamua kwamba mkemia mkuu naye ashirikishwe, mkemia mkuu wa serikali, ambaye taarifa ya mkemia mkuu sisi kama jeshi la polisi ndio taarifa sahihi zaidi, kwa maana kwamba yeye atatueleza nini kilichotokea, labda hiyo mili ni ya muda gani, imetumikaje, kemikali gani zimetumika na kadhalika.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka huu katika masomo ya sayansi na kupangiwa kusoma masomo ya sanaa wanao nafasi ya kubadilisha masomo hayo na kupangiwa masomo ya sayansi kama walivyoomba hapo awali kutokana na umuhimu wa masomo hayo kwa sasa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa ya serikali za mitaa TAMISEMI, Jumanne Sagini amesema amefikia hatua hiyo ili kuwapa fursa wanafunzi wengi zaidi kusoma mchepuo wa sayansi kulingana na uhitaji wa wataalamu wa sayansi uliopo nchini kwa sasa.
Hali ngumu ya science tulionayo, mwanafunzi wa PCB ukampeleka HGL, hiyo haikubaliki. Kwa hiyo tumeamua kwamba kila mwanafunzi wa science aliyefaulu vizuri, tumeweka utaratibu utakaomfanya akasome combination ya science. Kwa hiyo wale waliokuwa wanalalamika mtoto wangu kachagua kombi ambayo sio yenyewe, sisi tunasema fursa ya kuwapa combination walizochagua ipo, na mkiangalia kwenye mtandao tumefanya marekebisho kidogo kwa baadhi ya wanafunzi, na naambiwa jana sijui wametoa nyingine, leo asubuhi wametoa nyingine ambayo pia tumezingatia wale mabadiliko ya watu wa science.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha walimu nchini Tanzania CWT kimeitaka serikali kuachana na mpango wa kupunguza mafao ya kustaafu kwa walimu na wafanyakazi wengine kwa zaidi ya nusu ya kiwango kile wanachopata kwa sasa mara baada ya kustaafu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, rais wa CWT Gratian Mukoba amesema mapendekezo ya serikali ya kupunguza malipo ya pensheni kwa mkupuo yanayolipwa na mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na kurekebisha malimbikizo ya vikokotoo kwa mifuko vitaathiri walimu na wafanyakazi wengine.
Tunaisihi serikali isitishe mpango huu unaotaka kuufanya na kutafuta njia nyingine ya kukabiliana na matishio yoyote kwa afya ya mifuko kama yapo. Sisi tunaona hayapo, lakini kama yapo itafute njia nyingine.
Kumekuwepo na mchakato wa kutaka kuboresha mafao ya wafanyakazi, I mean pension, lakini inavyoelekea uboreshaji huu unakwenda katika kuharibu badala ya kuboresha.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa kutoka hapa EATV.
Kurasa.